Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Rasta kutoka kwenye press ya Aslay. Kwanza hongera sana ndugu yangu.
Asante sana bro.
Yeah. Siku imekuwa kubwa sana siku ya leo na jambo limekuwa kubwa sana pia. Tunashukuru kwa miaka 10 ya Aslay na tunaona kabisa tunaenda kupata vibe kubwa sana tarehe 30.
Ya, ni kweli kabisa kwa sababu maandalizi ni makubwa sana. Aslay ataperform na live band na surprise ni nyingi na ana vitu vingi kwa ajili ya mashabiki zake, ana zawadi kwa ajili ya mashabiki zake. Kwa hiyo kama hujapata tiketi yako, atakiwa ununue kupitia Nilipe app au kuna sehemu ambazo zimetajwa tiketi zetu zinapatikana. Kwa hiyo nawashauri kama una tiketi ni bora ukachukua mapema, kwa sababu historia hii utakiwi kuhadisiwa, utakiwa kuiona na kushuhudia.
Okay, Petit umekuwa mlezi mzuri sana wa wasanii wengi. Tukianza kufuatilia historia ya Petit tunaweza tukamaliza siku nzima hapa. Unaiona wapi generation hii ya Aslay ambayo amekuwa nayo? Kwa sababu tunaona Aslay amekuwa ni msanii ambaye hachuji kwenye masikio ya watu na amekuwa msanii pendwa sana. Unaiona wapi generation ya Aslay?
Yaani ni Aslay, na ukiachana hivyo ni msanii ambaye mwenye nyota kali sana. Umeona? Kwa sababu mimi nimemjua ni Aslay ni zaidi ya miaka 10. Umeona, nitangia anatoka nikimziki nilikuwa namfahamu. Kwa hiyo na hapa leo ninavyomuona ni tofauti na yule ambaye nilikuwa namjua zamani. Kwa hiyo na huyu Aslay mpya anayekuja, kwa sababu anatoka kwenye major label Sony Music Africa, umeona? Hawezi kuwa na Aslay yule aliyomzoea nyuma. Lazima kuna mabadiliko mengi ambayo utaona. Kwa hiyo kuna madikodiko mengi sana yamepikwa. Umeona? Yanasubiri muda ni ufike, yapakuliwe, watu wakae mezani wale.
Tumeona support kubwa sana kutoka kwa Marine kama Harmonize, tumeona amezungumza mengi sana juu ya Aslay na amempa nafasi ya King. Hii Petit nadhani uliisikia pindi ambapo umepata hii kitu kutoka kwa Harmonize kumuita Aslay King. Wewe kama Petit, kitu gani kilikujenga kwenye kichwa chako?
Shout out to Harmonize. Harmonize ni mtu ambaye ana support sana. Harmonize ni mtu ambaye anaheshimu mtu yote na akienda kumuomba kitu kumsikiliza kwa wasanii. Na yeye ana sababu zake za kumuita Aslay King. Lakini baada ya kutoa hilo neno la King, na sisi wengine tumeliona ni King linamfaa Aslay kwa sababu ana deserve. Sio kwamba ni King muichukue muende mkamshindanishe na King Kiba, nani King? Hapana. King Kiba yeye ni King. King Kiba. Umeona? Atabaki kwa King, lakini Aslay na yeye pia ana uking wake.
Sure.
Kwa sababu nyimbo ni 100, sio ni mchezo. Kwa kijana kama Aslay mwenye umri huu kuwa na nyimbo zaidi ya 100 sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo ni king.
Okay, Peti unaweza.
Tutegemee collab ya Aslay pamoja na Young Lunya hivi karibuni.
Hayo vitu viko ndani vishapikwa tu, yani bado tu kupakuliwa. Kifika muda watu wanapakua na kaa mezani.
Okay. Nowadays wewe ni familia ya Rockstar kwa sababu unamsimamia msanii ambaye yuko signed kule, lakini pia tumeona kwenye hii party ya Aslay wasanii wengi wa Rockstar na Sony Music wako hapa. Imekuwaje kwa upande wa Alikiba kutokumwona wakati ashawahi kuwa familia wa Rockstar na Sony pia?
Kwa sababu ni msimu huu ni msimu wa shows. Umeona kuna mashows yanaendelea huko mikoani, kuna mashow yanaendelea huko ya vinywaji. Umeona eh? Kuna vitu vingi vinaendelea. Kwa hiyo sasa tulipojaribu kutaka kuwapata wote ni ngumu. Umeona, kwa sababu ni kila mtu yupo ni kibiashara na anakuwa na schedule yake tayari kashainipanga. Kwa hiyo hawa tuliowapata watasupport, au wengine wana surprise. Kuna surprise, sio lazima vitu vyote sisi tuviongee hapa.
Okay.
Tukianza ni kuweka list ya wasanii wote watakao kuwepo hapa, nitakuwa tushawapeni nyinyi ni picha ya show. Lakini hapa mna kapicha, sio picha, mna kapicha. Picha lenyewe tunalo sisi.
Sawa. Hapa kati niliona video kupitia mitandao ya kijamii ikimuonesha Young Lunya akiwa studio na Alikiba. Walikuwa kwa haba. Kuna kitu kinakuja kati ya Young Lunya na King au na msanii wa King au inakuwa?
Yaani yule Young Lunya ukimuona ni studio usishangae, kwa sababu yule kijana ni kijana ambaye anapiga kazi mpaka mimi mwenyewe nashindwa ni kumuelewa ni muda mwingine. Yaani vibe yake ni tofauti sana. Kwa hiyo Young Lunya ana kazi nyingi sana. Kila msanii unayemwona ni studio ujue Tushachinja.
Okay. Hivi Petman, kuna namna mlipanga kiki na rapa yule wa Kenya Khaligraph juu ya kuachia project ambayo ilitoka? Maana tuliona alikick sana Khaligraph baada ya kuongea yale maneno kwa rappers wa Bongo, lakini bado ile issue haijapoa, Young Lunya akaachia mzigo naye. Kuna mazingira mlitengeneza hapa ili mzigo uweze kwenda?
Nachogundua kwa Lunya sijawahi kutumia kiki hata siku moja. Hatujawahi kufanya kitu ambacho kinaitwa ni kiki. Sisi tunachojua kupiga mistari mikali, kupiga dundo kali, peleka. Umeona? Mambo sijui ya kufanya kiki nini, sisi tumewachia wenye kiki zao. Sisi tunafanya kiki, madude yakishakuwa hewani vitu ni vinaenda, zile ndio kiki zetu. Lakini kufanya kiki sijui ya jambo hili, jambo hili, jambo liende, hapana. Kama mtu una uwezo mkubwa na unajua ni mziki na unajua kitu gani unatakiwa ni kufanya, huna haja ya kutumia kiki.
Mimi kwa kumaliza kabisa, Petit, we ni mtu ambaye kwenye burudani unayajua mambo mengi sana. Speak about Wasafi Festival mwaka wa 2023, Petit, unaionaje?
Tani wala si kuongea wala nini. Kwenye hip hop, yani wamuache yule kijana ashaini. Tunapambana na muda wetu. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa ni apambane na time yake.
Okay.
Yeah.
Kwenye asilimia 10 Young Killer unampa asilimia ngapi kwa Young Lunya?
Kwenye
Asilimia 10 Young Killer unampa asilimia ngapi?
Mimi simpi hata 1% kwa sababu old is rapper. Yeye anafanya rap ya zamani. Ana rap vitu ambavyo wa zamani. Hana kitu kipya, hana mabadiliko kwenye rap. Lunya nyimbo moja anaweza ni kuflow ni style ni zaidi ya 9 man.
Okay, Petit, ya kumalizia, Session 5 imekuwa ni ngoma kali sana ya Lunya na imeleta revolution hadi nje. Tumeona kuna baadhi ya mastadi wachezaji mpira wakisema kabisa kwa kauli zao ni nyimbo ambayo wanaisikiliza sana. Kwa impact hii ya Lunya kwenye Session 5 ambayo imetoka na ilikuwa ni diss ambayo Young Killer alikuja kuijibu. Hebu tuipate kwa Petit.
Ila ilikuwa diss.
Yeah.
Na ndio maana alisema nilichofanya huwezi kusema diss, ni more than this.
Ni more than this, yeah.
Yaani kama kitu kimekuchoma kwenye ile ngoma ujue unahusika.
Yeah. Kwa hiyo watu habari anao.
Yaani wewe huwezi nuka tukaja hapa tukaita watu wote hawa. Alafu ni mwizi wewe, yani tunakujua. Alafu tukaita hawa tukauliza jamani, hii mic nani kaiba? Watu lazima watakuangalia wewe tu.